Hello.
Halo.
Hello, jambo.
Si jambo, habari yako?
Salama sana.
Mimi naitwa Judge Mwashumbe.
Kabisa, navutia sauti.
Kwa hiyo sauti umeisikia.
Ndiyo tena.
Tuko mbele pamoja na unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Uko pande gani Amina?
Niko Kwale.
Uko Kwale.
Yeah.
Hebu salimiana na ndugu yako hapo prosecutor kutoka Kwale kwanza, alafu tuendelee na kesi.
Huyo sio ndugu yangu, shemeji yangu.
Huyu Sugar Boy.
Yeah, ni shemeji yangu, sio ni Mdigo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum shemegi.
Waalaikum salam.
Mbona ukaniita shemegi kwa nini jamani?
Nimeolewa na Wadigo lakini mimi mwenyewe ni Mbara.
Oh.
Ah.
Yeah.
Kwale umeolewa wapi kule sehemu gani jamani shemegi?
Kirewe.
Ah, Kirewe huko tukienda njia ya Msambweni huko.
Ndio ukienda Tiribe.
Tiribe mbele kule Mangawani almost huko.
Yeah.
Ah, shemegi na lakini siku hizi hainaga ushemegi. Anyway, tuingie kotini. Haina.
Wewe kwenu ni wapi ndio ukaolewa Kwale?
Kwetu ni Kitale.
Wewe kwenu ni Kitale.
Yeah, kwetu ni Kitale.
Umekaa Kwale kwa miaka mingapi?
Na miaka 4 sasa.
Kwa hivyo unakielewa vizuri, unaelewa mila na tamaduni za Wakwale.
Naelewa yote maana sasa nishaolewa huku, nimekaa huku kwa muda.
Kwa hivyo hata kwa Zimwele ushafika?
Hapo sijafika.
Eh?
Huko bado sijafika.
Kuchanjwa chanjwa umechanjwa upande huo?
Wanangu labda, lakini mwenyewe sijai chanjwa tokea kuzaliwa.
Okay, kwa mpigo tena zaidi. Amina, faili nini, faili Amina ni ngapi?
Hey, Amina ni AP8.
AP8. File AP8. Amina, faili yako niko nayo hapa hivi, naomba nikusomee mashtaka yako.
Yes. Ndio.
Umesema kesi mashinani, mimi niko na shida na mme wangu, naomba usaidizi wenu. Hiyo ndo kesi yako Amina?
Ndio tena. Ndio.
Naomba useme mimi Amina kutoka Kwale na hapa kwamba
Mimi Amina. Kutoka Kwale. Naapa kwamba
chochote nitakachoambia court number 9 kitakuwa ni cha ukweli.
kitu kitaambia koti na maana itakuwa ni ukweli.
Ewe Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Silent in court, tupatie kesi yako tusikie Amina.
Mimi nimeolewa ilikuwa ni 2016. Niko sasa na watoto wawili.
Uko na watoto wawili 2016 na uko na watoto wawili.
Sasa shida inatokea hapa.
Eh.
Tokea nimeolewa, mume wangu aliolewa akavutwa kazi, mtoto wangu akiwa na miezi 4.
Ndio, pole sana kwa hilo.
Sasa hatukwenda kwetu.
Aha.
Baadaye nikamvumilia hadi amepata kazi.
Eh.
Sasa hivi ako kazini, ako Naivasha.
Aha.
Imagine tokea hiyo wakati wote nimemvumilia, hata akaniambia mpigie baba, sasa umwambie tutaenda mwezi wa 9 nyumbani.
Aha.
Mimi nikampigia babangu nikamwambia kuwa baba atakuja mwezi wa 9 nyumbani.
Mm. Mhm.
Kumwambia vile baba akasema ni sawa, basi mimi ndo asubiri, maana baba alisubiria mpaka ikabidi akaja mwenyewe huku Kwale kuambia kuwa mmekaa na mtoto wangu miaka yote hiyo na muonekani, manake nini?
Ndio. Aha.
Akawapatia mpaka mwezi wa 6, wasipoenda nyumbani itabidi aje anichukue mimi na watoto turudi nyumbani.
Aha.
Sasa vile alivyomwambia vile, wakasema ni sawa basi, sisi tumeshasikia tutakuja kabla ya mwezi wa 6.
Aha.
Mwezi wa 6 umepita, mwezi wa 7 ukapita, wa 8, sasa hizi tuko wa 9.
Mm.
Bado hajaenda nyumbani. Kufika mwezi wa 8 pale mwezi wa 7 ameanza vijineno mamake.
Aha. Vijineno unamaanisha nini?
Yaani mamake alikuja nyumbani, anaenda kuketi na mamake mzazi, amwambia kwa mimi na wanaume, mimi sijui situlie, natembea tembea na ujue pale na watoto wadogo.
Eh. Eh. Aha.
Hata nikienda chooni naenda na watoto.
Aha.
Na huku yomwambia mimi natembea na wanaume, wanaume nawaleta kwa nyumba, na kwa nyumba.
Eh.
Kwa sababu unajua bwanangu ana miaka sasa hivi aenda 40.
Ati mwanako?
Bwanangu aenda miaka 40, mimi mwenyewe na miaka 23.
Wewe uko na 23, bwana yuko na 40. Aha.
Sasa kumwambia vile sijui ni kama vile yuaona mimi niko mdogo, maana wale wawiki zangu wote wameolewa na mabwana 5.
Aha.
Sasa ni kama yuanilinganisha na wale wiki zangu.
Eh.
Haya, tukaachana na hiyo.
Eh.
Juzi akaja kuniomba simu yule mama Nguvia, anataka kuongea na mwanawe amtumie mapeni.
Nani? Ehe. Eh.
Haya, nikampatia simu ya kwangu, kumbe hakuwa anamwambia hayo.
Eh.
Alimwambia, maana shemeji alipitia hapa kwangu kusalimiana, nikamwambia shemeji, karibu tukupikie sima, nikampikia sima shemeji.
Ehe.
Sasa kumbe alikuwa anamwambia haya, mimi nimpikie shemeji sima, mimi si mwanamke, sistendi kuwa hapa, anataka aoe mwanamke mwingine.
So shemegi ni brother ya bwanako.
Ndiyo
Mkubwa ama mdogo?
mkubwa, shemeji ni mkubwa, afu bwanangu mdogo.
So mother in law wako yani yuko na issue pia, mtoto wake akipitia kwa ndugu yake kupikiwa ugali.
Ni vile baba ndio mandugu, lakini like their cousin.
Ehe. Oh, their cousins.
Yeah.
So story akapeleka kwa bwanako kwamba shemegi alikuja pale akapikiwa ugali.
Akapikiwa sima na yeye hayataki hayo kabisa.
Na,
Ina maana kwa mimi sitakiwi kusema nini awe bibi mwingine amlete hapa nyumbani, mimi si bibi.
ati? So mama mkwe anataka bwanako aoe bibi mwingine.
Nikamwambia sasa, ikabidi nikamnyang'anya simu, nikamwambia mama, hii haistahili kuongelewa na simu yangu, nenda ukaombe simu ongele haya.
Eh.
Mama akanifuata na kumtukana kabisa, wewe hata uninyang'anye simu, hutaki niongee na mwanangu, lazima nitamwambia.
Eh.
Nikamwambia mama, maana juzi juzi alisema anaenda ugangani aniroge mimi, nifanye nini, nitoke hapa nyumbani. Kisha akanitumania bundi kwa nyumba juu.
Aha. Atakutumia nini?
Bundi, wajua bundi?
Bundi hizi ni bundi ni ninio ni oil.
Huyo ndege wa yeah.
Hii ndege hii.
Kenyewe ikilia leta kama majanga.
Ehe.
Akanitumania kwa nyumba juu, nikawa naifukuza, akaniambia kwa nini waifukuza wewe, makelele makelele, tusiwache, kwani nakukulia simu.
Ehe.
Naona.
Eh.
Alafu na tena vile alivyosema mimi ananiambia madawa ili niende kwetu.
Eh.
Aya, nikamwambia mama, wewe ni mchawi mama, na kama unataka kuniroga useme basi nikupatie mapeni ili uende kuniroga, ama nikuombe pesa kwa mwanao, kushinda unaniwekea maneno kila mara, mimi napendwa na wanaume nini.
Ehe.
Naona maana sasa huyu bwanangu anakaa miezi mitatu ndio akuje nyumbani.
Ehe.
Sasa huwa ni kama ananishuku kwa sababu mimi niko mdogo sana, sio nishuku kama mimi naenda na wanaume natokea.
Ngoja nikuulize aje. Ngoja nikuulize aje bila kunidanganya, hii ni kote eh? Na tuzungumze ukweli mtupu.
Kabisa.
Je, wakati bwanako yuko upande wa Naivasha, kuna mtu yoyote ambao maybe anakutongoza tongoza upande wa Kwale?
Basi nikwambie, kutongozwa lazima utatongozwa kama kwa mwanamke, hiyo ni lazima, lakini nategemea decision yako.
Mm. Mhm. Mm. Ushaingia box yote?
Sijawahi imagine tokea
Mbele ya mahakama, mbele ya mahakama ukweli mtupu.
kabisa, sijawahi ingia box yoyote
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
kabisa. Yani mimi mtu akija kuniongelesha namwambia ngasikizia, na kuheshimu kama shemeji yangu, na mimi nimeolewa na wala sina haja tena na msichana mwingine. Ukizidi hapo itabidi mimi basi nikwambie, nimwambie bwanangu hivyo tu.
So tumpigie bwanako simu tumuongeleshe, tupate kujua hali halisi anafikiria nini.
Ndio tena sasa naongea naye ananiambia kuwa mamake ashamwambia aoe bibi wa pili, hata ikiwezekana akija nyumbani huku akuje na bibi wa pili,
Eh. Kwa hivyo yani uko pale lakini unajua kwamba bwanako akikuja basi bila shaka atachukua bibi wa pili.
yaani akuje naye kutoka kule Naivasha.
Aje naye kutoka Naivasha. So ni kumaanisha yuko naye tayari Naivasha ama ni vipi?
Ameambiwa atafute, yaani atafute, akija akuje naye.
Na ngoja nikuulize aje. Mbona wewe usende ukaishi Naivasha na bwanako?
Nishamshauri mara mingi kuwa tuishi sote, ankataa.
Sababu anasema nini?
Sababu nasema kuwa basi hiyo nyumba tunayoishi ni ya kampuni, sasa mimi siwezi kukaa na wewe kule, sijui mimi na unajua sasa kampuni huko tunaishi wanaume peke yake. Sawa.
Na huwa ushaenda kumtembelea labda Naivasha wewe na watoto?
Sijawahi hata siku moja. Kila wakati nikimwambia tunasema anakuja yeye. Haya, juzi juzi nikamwambia basi nitakupitia nikienda nyumbani, maana amesema nitaenda nyumbani peke yangu.
Eh.
Niende peke yangu alafu atanifuata baadaye. Nikamwambia nakupitia, akasema usiongelee hayo maneno kabisa, na akakata simu.
Wacha tumpigie simu tusikie.
Sasa
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Saitwa Salim
Salim eh?
au Bake Sadiki.
Salim ama babake Sadiki?
Bake Sadiki.
The number you're calling is not able to receive your call.
Yeah.
Kesi ya kuhusiana na familia hii jaji. Nzito kidogo.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Nzito. Alafu tena ni familia kutoka huko kwenu. Pia mimi naweza tumiwa bundi.
Very fast.
Eh?
Tena linadungwa pale ndani ya Vanguard yako. Ukiingia ni wow, wow, wow.
Kwa kweli lakini Mungu saidia.
Sorry, the mobile subscriber cannot.
Yaani kule kila kitu ni magic, black magic.
Ukiniona ninachukua live lakini niko huko usinilaumu ndugu yangu.
Yaani huko yani kila kitu ni black magic. Hakuna kitu kinaweza fanyika yani bila black magic.
Si mpira, si drama, si mambo ya kampeni, lazima yani kule kwetu yani.
Ehe. Uganga lazima ufanyike.
Kitu chochote kile yani. We, lazima tu sikuoa kila kitu.
Kila kitu. Twenda kwa mahari lazima tukaangalie kwanza kama kukoje kule. We.
Science.
Sasa madam, tumempigia pia na line nyingine lakini hachukui.
Yes. Hashiki sio?
Hashiki eh.
Maana mimi pia nimejaribu kumpigia mara kadhaa akawa achukui tena, maana nimeongea naye mara, nimebahatika tu kuongea naye mara moja.
So
Alafu mara nyingine akakataa kuchukua kabisa.
kile kitu tutafanya, wacha tuweke pending kesi yako, tumtafute wakati akishika tutakupigia alafu tudili na hii kesi.
Ni sawa, nitashukuru sana maana sasa hizo jua hata mwanangu nimeenda kumchukua kwa mama kule, mama akaanza kutukana na tayari, hata sikumwongelesha nikatoka nje.
Na bwanako labda anashughulikia mahitaji yake kama wanaume, pesa anakutumia, chakula ananunua.
Alikuwa yanitumania vizuri, kama ilikuwa mwisho wa mwezi anitumanie ninunue chakula kwa nyumba kama 5,000. Kisha baadaye akaja amebadilika kama mwezi jana, akaanza kunitumania shilingi 300, 400.
Kwa siku, kwa wiki ama kwa mwezi?
Watoto ni wagonjwa.
Hiyo 400 ni kwa mwezi ama ni kwa wiki?
Kwa wiki.
O, kwa wiki 400.
Alafu pale pale watoto labda ama mwenyewe ukiwa na homa, ukishampigia simu tu mwambia nina homa mimi basi hata siwezi. Mwambia basi pole, hata hatafanya lolote basi pole tu basi. Kwa mfano ukimpigia simu hata uongee kuhusu mambo na mapenzi nini, hataki kabisa. Anakata simu tayari.
Hataki kabisa mambo na mapenzi. Na akikuja labda haki yako haipata?
Akija ako sawa, hana shida, lakini ile tatizo kuwa akiwa kule sasa.
Ni wa?
Akiwa kule ndio ana shida sasa.
O, wataka umwambie I miss you nini na kadhalika na kadhalika, hayuko kabisa katika mahaba.
Yaani ujifeel kama tuseme kwa mfano, although lazima kama umependana mtuongelee mambo na mapenzi.
Manju mantu. Ehe.
No matter hata kama mko mbali distance gani. Hiyo ndio itakupatia at least hope kuwa wapendwa au hapana.
Ukweli.
Lakini hata good night peke yake, wachana basi hata mapenzi. Watoto umeshindaje, hawezi piga simu akaulizia kuhusu watoto. Haya, mkilala hakuna siku atakupigia simu akwambia usiku mwema.
Labda unamshuku kwamba kwa hivi sasa labda kuna mtu tayari?
Hakuna. Sijui mimi sijui kabisa, maana hapa penye nimefika hata nishachanganyikiwa, sijui nifanye nini.
Sawa, tutadili na kesi yako. Wacha tumtafute kwanza alafu tutajua vile tutadili na kesi yako.
Ni sawa, mimi nitashukuru sana.
Okay.